Miaka 3 sasa. Hii ni taarifa ya Austin Ewoi.
Eh? Kama alikuwa alikuja namna hii, kama anakuja mkubwa kabisa. Mmoja cheje ngakipinuku. Akipinuku. Awak ngakipinuku kiara ngakipinuku tongona akiru kiara makru. Ile pantanga.
Sasa vile maji ilikosa na hii mvua ya
Kila unapofikiria sehemu zilizo na ukame nchini, taswira inayopatana ni ukosefu wa maji, joto nyingi na udongo aina ya mchangarawe isiyoweza kustahimili shughuli za ukulima.
Kwa sababu hapa siku hizi hakuna mvua. Mvua ndio inanipa sisi koikoi. Sisi watu Turkana najua kilima. Lakini mvua peke yake ndiyo anaharibu sisi.
Ziwa hizo zote ndio taswira kamili ya takriban kaunti 17 nchini Kenya, huku tabia nchi ikifanya taswira hiyo kuwa mbaya zaidi, haswa katika kaunti ya Turkana. Licha ya hayo, wanawake wawili katika eneo la Napuu, Turkana ya Kati, sehemu iliyoathiriwa vibaya na mabadiliko ya hali ya anga pamoja na ukame iliyokithiri, kama wamejitoza katika ukulima ili kutoshelea mahitaji yao ya lishe na mapato kwa takriban miaka 3 sasa, wanavyosimulia wenyeji.
Niko na wasiwasi, lakini ningepata maji ya kutosha, hii shamba hata ikukua hivi, hii shamba ilikuwa hapo hivyo, ilikuwa hapo hivyo. Sasa nikarudisha kawa kidogo, sababu ya maji kidogo. Imenisaidia mimi, hii maji yangu kidogo imenisaidia, maana mizi saa hii nikiwa na ugali yangu mimi nachuna mboga.